Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Diva the Boss.
Yep.
Diva the Boss bwana ameweza pia kupagawishwa na picha ambazo zinamuonesha Diamond akiwa katika pozi fulani hivi la kimahaba, yeye pamoja na Zari.
Zari the Boss Lady.
So unajua Diva alishaga sema kwamba mimi nimejisacrifice kumshabikia Diamond.
Kumshabikia. Ya kabisa.
Na unakumbuka kipindi kile ambapo mpaka huyo nani huyo Baba Levo kufanya interview na kusema kwamba bwana, mimi tu ningemwomba boss amwangalie Diva kwa jicho lingine, jicho la pili, aweze kumpatia kazi Wasafi ili awe anapiga vipindi vya usiku, kwa sababu Wasafi FM haina vipindi vya usiku.
Okay. Yep. Sawa. Vya usiku kwa sababu hatujapata mtu pale. Vya usiku, yep.
Sasa wampe Diva. Na Diva akaja akaposti na kusema safi sana, safi sana Baba Levo, kwa maana yake anataka kazi.
Baba Levo. Manake yeye pia ni miongoni mwa watu, japokuwa anasema kwamba yeye asivyo amejiajiri na hataki mambo ya kazi wala nini. Lakini sometimes tu wanasema, lakini kamoyo kanakuwa kanataka. Kwa hiyo Diva na yeye anaungana na watu kuhusiana na hii picha ambayo ina trend sana ya Mondi kuhusiana na watu wanazungumzia kwamba wamerudisha mahusiano yao. Wengine wanasema ni video, wengine wanasema kwamba unaona Zari kwanza amekaa sio kwamba amekaa vile, sio kwamba ni picha kama vile ni wapo location hivi.
Wamerudisha mahusiano yao.
Watu wadai kwamba ni video, huenda nikawa ni video.
Sasa Diva hapa amekuja na kuandika kwamba kwanza ameanza kwa kuposti picha Diamond pamoja na Zari na kuandika mambo ni bulbul, alafu akaweka love.
Sasa hivi mambo ni moto.
Yaani maana yake mapenzi sasa hivi yamekolea.
Yamepamba moto sasa hivi, yamekolea, yamefika kwenye kiwango cha juu. Kwa hiyo kama watu wako wanamsingizia kwamba Diva anampenda Mondi, anataka awe naye, hapana, yeye ana moto kumshabikia.
Huyu hapa akasema kwamba si warudiane tu jamani, waache kusumbua mitandao. Huyu hapa akaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba wanakusumbua wewe usiye na kazi. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa. Ongeza kwamba kuna kitu mtasikia hivi karibuni juu ya Zari na Simba. Nyie vuteni subira tu.
Huenda kikatokea.
Huyu mwingine anasema kwamba we brother, unatafuta nini huku? Baki kwenye michezo kama siku zote, huku haikuhusu. Huyu mwingine akaja akamwambia kwamba hivi hicho ni kichwa cha mtu. Kwamba hicho ni kichwa cha mtu hapo, sio nywele za Diamond Platnumz. Eti hicho ni kichwa cha mtu hapo, sio nywele za Diamond Platnumz.
Nini sasa?
Kwa sababu kwamba Diva dadangu, naona umeposti picha huku umejificha.
Kwa nini sasa? Sababu
Ongeza kwamba sema unateseka wewe.
anaumia kwamba anaumia yani aje hapa.
Unajua kuna wale watu ambao wanasema Diva baada ya kumuona Diamond yupo single ndo akarudi kwake.
Akaanza kujisogeza sogeza nini apate mchongo.
Kwa sasa hivi
Akimwona hivi moyo unauma.
asa kwamba kimekuuma na hisi mdogo wangu. Achana na mastaa utakufa na BP.
Da. Za nani Diva the Boss.
Diva. Sasa kwamba mtu mzima anadhalilishwa tu. Mwe anasema haya bwana. Anasema huyu mwingine anasema kwamba mbona hii ni ya kitambo jamani. Huyu mwingine anasema kwamba great picture. Kwa sasa kwamba kumekucha. Kwa sasa kwamba maskini unateseka, unaona wivu. Pole sana Diva. Huna mvuto wewe, upendwi maskini. Pole sana. Mama, muombe Mungu na wewe pia utapata one day.
One day. Okay.
Kwa sasa kwamba kwa wale wanaopenda kucheka mpaka mbavu zikauma basi njoni kwangu. Okay. Kwa sasa kwamba mke mwenzie huyo naona karudiwa.
Jamani, Diva kwani anaanza kumweza Zari kweli? Ndio kwamba imetokea sasa yani na Zari Diva naye awe wa Mondi. Hapo hawezi Diva, hawezi akavumilia moto wa Zari. Hana timu kubwa, hana nguvu. Nguvu ndogo huyo, yani ile anatakiwa acheze ligi ndogo sana huyo. Lakini jichanganye kwa Zari, Diva anaweza kawa analia kila siku.
Timu ile ya Zari ile.
Timu Zari, alafu Diva ndo aingie. Hiyo ndo atamchama mpaka kujua kuna watu wengine sio wavumilivu, hatalia mno kila siku, atakuwa mtu wa kulia.
Huyu mwingine anasema kwamba Simba kama Simba, kwa sababu kwamba aliyeimba mapenzi uchizi hakukosea. Kwa sababu kwamba angejua angekudash in voice jamani. Kwa sababu kwamba mpira umerudi kwa kipa. Kwa sababu kwamba hii picha imetoka wapi jamani? Kwa sababu kwamba mbona hajasuka yebo yebo, sio ya zamani kweli hii. Kwa sababu kwamba sasa itakuwaje? Kwa sababu kwamba unajipendekeza naona.
Kwa sababu kwamba Diva hiyo ndio kazi siku hizi, kwa sababu kwamba mambo ni bulbule bwana, ng'ombe ng'ombe unijui, ng'ombe unijui.
Nani huyo tena?
Anasema hivyo nani yule? Nani?
Na yule mwigizaji.
Mwana.
Ah, okay. Nani? Mkojani.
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 Sasa ndo anasema hivi ng'ombe unijui. Sasa kwamba warudiane tu jamani. Mimi naipenda sana hii kapo.
Warudiane. Watu wafurahie. Unajua Watu wengi sana walio wengi yani huwa wanampenda Zari wakiwa na Mondi.
watu wengi wanatamani warudiane bwana.
Unajua wengi mimi naweza kusema Watanzania walio wengi sana, walio wengi asilimia kubwa wamemfahamu Zari kupitia Diamond Platnumz. Kwa hiyo wakajikuta ikapo pia wameipenda. Sasa endapo wataendelea tena wakarudiana, kwa maana yake mashabiki zao wanakusanya kwa pamoja hivi. Ukashangaa Diamond kuna watu wakamshasusia hata kuangalia nyimbo zake kwa sababu waliachana na Zari. Kwa hiyo Diamond katoa ngoma hataki tena kuangalia kusupport. Lakini sasa hivi kama wakirudiana wote kabisa, naamini kabisa ametoa ngoma Zari aweza kumkaushia Mondi kwa kuna nili kuiposti ngoma yake.
Sasa kwamba hawawaelewi wa Tanzania, tuna msiba mzito wa kupoteza Derby jana.
Derby.
Derby ndo.
Derby yani ile mchezo wa Simba na
Mwingine sawa kwamba Nyange family, kwa sababu kwamba hadi raha jamani, kwa sababu kwamba nalitawachoma sana, kwa sababu kwamba kweli wamerudiana au vichekesho tu, kwa sababu kwamba Mbeya tutaficha wapi sura zetu, kwa sababu kwamba kwani yeye Mondi anasemaje, kwa sababu kwamba tuna shuti dada
Wapo location huenda.
Sasa kwamba kwani wao wanasemaje kwani, kwa sababu kwamba kazana sana yule mwenye kigugumizi kama gari kapewa crown bado wewe tu.
Nani?
Nani kwa kweli?
Ndio, wana Isa.
Eti yule mwenye kigugumizi kapewa gari bado wewe tu.
Jamani, hata na mambo.
Mwingine sasa kwamba Mondi huyo ndo mwanamke wa ndoto zake, afunge naye ndoa tu mambo yaishe. Kwa sababu kwamba wewe unaonaje ukiwa mke wa pili kwa Diamond Platnumz, Diva?
Diva the Boss. Ataweza. Kwani kipi cha kumzuia?
Yasa kwamba Diva da, usichoke aisee kujitahidi, unaweza akamwacha tena ukapata nafasi mwanangu, na kujua wewe hukati tamaa. Anasema kwamba hilo kwamba hilo utakufata dadangu. Sijui ana maana gani. So huyu hapa anasema kwamba Diva asikate tamaa,
aendelee kupambana, aendelee kumsifia Mondi, Itafikia hatua atampiga chini tena Zari, atakuwa na yeye.
atamwacha tu. Bwana, weka comment yako hapo chini, na sisi tutapita nao na tukuite tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.